He was Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad, mercy upon mankind. He was Muhammad sallallahu alayhi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala nabiyyihi wa mustafah wa ba'd. Ndugu wapenzi watazamaji, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tukiwa pamoja katika silsila kama hii inayotangulizwa kwenu na Nurul Mustafa, na kwa kuwa ni ya Nurul Mustafa, basi tutapendelea kwanza tumshike mwenyewe Al-Mustafa sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, tumjue, tujue daraja yake na manzila yake na makana yake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na namna alivyoelezwa katika Al-Qur'an Al-Karim. Bila shaka sote tunatambua kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha kwa neema nyingi mbalimbali, na akatuambia wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mkizihesabu ama mkitaka kuzihesabu neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamwezi kuzihesabu kutokana na ukubwa wake na wingi wake. Ama neema iliyokuwa ndio kubwa zaidi kuliko neema zingine zote za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ni neema ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Anatuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim, laqad manna Allahu 'ala al-mu'minina idh ba'atha fihim rasulan minhum yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya kama hii anaanza kwa kusema laqad manna Allahu 'ala almu'minin, hakika Mwenyezi Mungu amewaneemesha waumini. Idh ba'atha fihim rasulan minhum, neema yenyewe ni neema ya kutumilizwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Na ukiangalia kwa makini aya kama hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutumia neno la an'ama ambalo kwamba linajulisha vile vile maana ya kuneemesha, bali ametumia neno man, laqad manna Allahu. Na neno man katika lugha ya Kiarabu lina maana ya ziada, nayo ni maana ya kukata, maana ya alqata, kana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuashiria katika aya kama hii kuwa zinapotajwa neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikafika kutajwa neema ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, basi kata kabisa kuwa hakuna neema iliyokuwa kubwa zaidi na iliyokuwa bora zaidi kuliko neema ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ni sharaf, ni utukufu kwetu sisi kama ummati Muhammad, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kututumilizia mtume kama huyu na kutujalia sisi ni katika ummati wake, na hatukupata sharaf kama hii na utukufu kama huu isipokuwa kwa kuwa sisi ni umma wake yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mumekuwa ndio umma bora uliotolewa kwa watu. Hatukupata khairia wala hatukupata ubora isipokuwa baada ya kuwa ni umma ama kunasibishwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ambaye kwamba ndiye mtume bora, na kama anavyosema mshairi, wa idha maljanabu kana adhima mudda minhu likhadimihi liwa'u wa idha ma adhumat siyadatu matbu'in ajalla atba'ahu alkubara'u. Mtu inapokuwa daraja yake ni adhimu na ni ya juu, basi mtu kama yule hutukuzwa na huheshimiwa, bali mpaka wafanyakazi wake pia hupata daraja na heshima. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kunasibishwa. Kwa sababu ya kunasibishwa na yeye, wakawa ni wafanyakazi wa mtu fulani, wakapata na wao daraja. Na vile vile Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kila kitu ambacho kwamba kilinasibishwa na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallama kilipata utukufu, kikapata daraja, mpaka ikafika kiwango kiatu cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, kiatu ambacho kwamba kama tunavyojua kiatu hakina thamani yoyote, ni kitu ambacho kwamba cha kukanyaga chini, sio kitu cha kutukuzwa, lakini kwa kuwa ni kiatu cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ikafika daraja maulama wakatunga vitabu vizima katika kueleza Kiatu cha Mtume sallallahu alaihi wasallama, kama Ibn Kutaiba akitunga Fathul Mutaal fi Madhi Ni'al. Kwa hivyo kila ambacho kwamba kilikuwa na mafungamano na Mtume sallallahu alaihi wasallama kilipata sharaf na kilipata utukufu, na hii ndio sunna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maumbile. Ukifungamana na watukufu utapata utukufu, na ukijifungamanisha na mtu wa chini vile vile utakwenda chini, na kama alivyotaja mshairi, waman ashara al-ashrafa asha musharrafa waman ashara al-andhala ghairu musharrafin alam tara anna aljilda alhaqira muqabbalan min alfami lamma sara jildan limushafi. Asema man ashara alashrafa, yoyote anayefungamana na watukufu, asha musharrafa, ataishi na yeye ni mtukufu. Wa man ashara alandhala, na yoyote ambaye kwamba atafungamana na watu wa chini, watu wa duni, asha ghairu musharrafin, huyo hawezi kupata sharafu wala utukufu. Alam tara, akapiga mfano akasema, huoni anna aljilda alhaqira, kuwa ngozi ambayo kwamba haina thamani yoyote, muqabbalan min alfami, ikawa itabusiwa kwa kupitia mdomo, lamma sara jildan limushafi, ilipokuwa ni ngozi ya msahafu. Kwa kuwa ni ngozi ambayo kwamba imetengezewa kava ya msahafu, ukawa utauchukua ule msahafu ukaubusu, haubusu kwa sababu ni ngozi, unaubusu kwa sababu ni ngozi iliyokuwa jirani ya msahafu, maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikapata sharafu kwa utukufu wa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lau ngozi ile ile, azakumullah, lau ingetumika katika kutengeza kiatu kwa mfano, nani angechukua kiatu akakibusu? Lakini imebusiwa si kwa sababu ni ngozi, kwa sababu ni ngozi ambayo kwamba imekuwa karibu na maneno matukufu, maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo sisi kama ummat Muhammad tuna fakhri ya kunasibishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na ndio kupata sharaf kama hii. Tumuombe Mwenyezi Mungu atudumishie na sharaf kama hii na atukutanishe na yeye katika Al-Firdaus Al-A'la, atukutanishe na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Al-Firdaus Al-A'la, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
He was Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad.